Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.
Hapa makamu mwenyekiti wetu wa Simba Geoffrey Nyange Kaburu alisema, wana Simba msiwe na wasiwasi, tulieni, ili jambo limefika mahali pake, tumegomea kuvaa medali, kesi yetu inaenda kasi mahakama ya mpira duniani. Simba lazima apate haki yake na ubingwa lazima achukue. Na sisi tuliamini kwamba Simba anaenda kuwa bingwa kwa sababu kwenye option za kuwa bingwa Simba msimu ule pointi tulikuwa sawa 69 kwa 69. Sawa. Tukienda kwenye head to head, mechi ya kwanza sare 1-1, mechi ya pili tumefunga 2-1. Simba maki kote alikuwa anastahili kuwa bingwa, lakini ameenda kwenye kipengele cha magoli na walituzidi goli moja. Kwa hiyo msimu wa 2017 wamekuwa bingwa kwa goli moja tu, huku tukidhulumiwa zile kadi tatu za Fati. Kwa viongozi wetu hawakwenda FIFA, hawakwenda wapi, wakavutana pembeni wakamalizana, jambo limeisha, sema maisha yakaendelea. Kama kuandamana Simba tungeandamana pale. Lakini tumetulia kwa sababu si watu wa mpira. Tunajua kwamba wenzetu wanabebwa. Lakini tuenda mbali baada ya wazee kuibuka juzi. Ameibuka Ismail Aden Rage, katibu wa zamani wa Fati kabla TFF, akiwepo na mwenyekiti wake marehemu Aden Ndolanga, sawa? Amesema kwamba wao mimi ndio wa kwanza itakuwa ni washushe daraja. Msimu ule kulikuwa hakuna TMS, habari ya kimtandao, kulikuwa na form mama TFF. Kila timu lazima ilete majina yapite kwenye form mama TFF. Kila mchezaji lazima asaini. Wananchi wao pekee ndio timu kongwe hapa. Mpaka inafika saa 4 wachezaji wao wamegoma kusaini kwa sababu saini fee yao hawajalipwa. Wamegoma kusaini kwenye ile fomu. Kwa sababu inaendaje kule? Inasajiliwa vipi? Wameenda kukaa sasa. Sawa? Na Rage bwana, saa 5 usiku, saa 6 dirisha linafungwa. Tunafanyaje? Wachezaji wetu washatugomea kusaini. Hata mmoja hakuna hapa. Tuna majina kina Juma, kina Shabani wamo hapa, lakini saini zao Juma hakuna wala Shabani hakuna. Tunafanyaje kwenye hili? Yakatengenezwa mazingira kwamba wale wafefe watangazwe kama wamefanyaje, wamekamilisha vigezo, watangazwe wamepita. Kumbe hakuna hata mchezaji mmoja alosaini. Rage anatangaza saa 6 dirisha limefungwa, timu ya mwisho ilibaki ni hii, wamekamilisha vigezo. Kumbe kwenye ile fomu pale kwenye saini ni empty pale. Hakuna hata mmoja alosaini.
Sasa Mnandi, unawaambiaje wazee wa Young Africans neno lako?
Kuambia wazee, kusema kuambia wazee nitakuwa nawakosea. Sababu hao wazee ndio wazee waliotulea sisi, waliotukuza sisi. Mimi naamini wale ni wahuni tu wamekusanyana kwenye vijiwe vya kuitisha pesa, sio wazee wa klabu.
Kutokana na hiki ambacho kinachoendelea.
Mimi lawama zangu zipo kwa wenye mamlaka, wenye mpira wao. Ndio maana nimekutolea data ya muda mrefu toka Fati kabla TFF. Kwamba hawa walikuwa wanabebwa bebwa toka zamani. Unaambiwa kambale mkunje angali mbichi. Akisha kauka kambale hakunjiki. Maana ukimkunja anavunjika. Ndio hichi kinachotokea. Sasa tumekosa ubingwa mara 4, sawa? Mara 5. Wao wamechukua mara 4, Azam mara 1. Ulisikia Simba wameandamana katika ile miaka mitano kuanzia 2013 mpaka 17.
Subiri dakika moja, ifike 3.
Pamoja na matukio yote ya kufanyiwa kabisa, tunaonekana Simba tulistahili kuwa bingwa.
9.
Lakini wao saizi wanaongoza ligi.
Shabiki wa Yanga.
Wanaongoza kwa magoli.
Huyu mkaka.
Lakini hao kila kona ya nchi wanaandamana saizi, hatuchezi, hatuchezi.
Huyu mkaka.
Hamcheze nini? Tarehe ya mechi haijatangazwa. Hukumu ya mechi ile haijatoka.
Wewe kwa naongea bishana nao.
Wewe unasema ucheze, ucheze nini? Rais anawaambia kwamba nyinyi wacheza sinema wanakataa. Zile nini? Zile tulizoziona Jangwani juzi, watu wamefunga na saumu zao, wanaenda kucheza singeli. Ile si singeli zile. Je, kweli nyinyi mkiambiwa wacheza sinema anakosea? Si ana haki kuambia wale wacheza sinema? Kwa hiyo mimi naamini shirikisho ndio linasababisha haya mambo. Na hata leo nimesikia kauli ya Steven Mguto anasema kwamba tukiamua kusimamia kanuni na sheria, maanake Simba hatutakuwa nayo, Yanga hatutakuwa nayo. Hizi timu manake tutazishusha. Mimi yeye Mguto tu aniambie kitu kimoja. Kosa la Simba ambaye kalifanya anaweza kuishusha daraja, hataji hata moja. Hapo sisi tukamuelewa kwamba kweli Simba anastahili kushushwa daraja. Lakini hawa taarifa wametoa Rage toka Fati, wamepeleka majina yamesajiliwa kule, saini hakuna. Vilabu vingine vote saini zipo. Ile timu si stahili kushushwa daraja, tena ligi daraja la pili. Lakini Rage anakuambia niliogopa kwa sababu ya vitisho vya timu hizi, unawezekana wakakuondoa katika dunia hii. Hao wenzetu wana uwezo huo kwa sababu wana roho mbaya. Ukimwona mzee wa Yanga yoyote, asilimia kubwa wengi ni washirikina. Kwa sababu wana roho mbaya. Mtu mwenye roho mbaya lazima awe mshirikina. Sawa? Lakini wazee wa Simba wengi ni mawitch doctor. Kwa nini mawitch doctor? Wana roho za huruma, wapo kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaoumizwa na washirikina. Wewe fuatilia, mawitch doctor wengi Simba. Lakini tafuta washirikina wengi ni kina nani? Kama sio hao vyamba mkumbe. Yeyote mwenye roho mbaya lazima awe mshirikina. Kwa hiyo hawa wamejaa kwa ajili ya vitisho. Wewe kauli ile kama mzee unamwambia kwamba rais wa TFF tunakupa siku 7 utuombe radhi, wewe nani kwenye nchi hii? Maana kauli ile bora hata angeongea rais wa nchi, kwa sababu hivyo vitu vyote viko chini yake. Sio wewe mzee umekula ugali wako na mlenda unakaa unasema siku 7. Sawa? Hiyo kipindi cha Fati tumefika AFCON mara moja tu mwaka 80. Toka hapo zaidi ya miaka 30 na kitu hatujai kugusa tena AFCON. Lakini kwenye utawala wake 2018 kwa mara ya kwanza, 19 tunaenda AFCON. Sawa? Mpaka sasa tuna AFCON ya tatu hii ndani ya miaka 4. Kuna rais gani kafanya hivyo?
Ligi imepanda thamani mpaka nafasi ya 4. Tunapeleka timu 4 Tanzania. Utawala wa nani? Sio Karia. Mashindano mangapi tuna host hapa? Tuna host AFCON 2027, tuna host CHAN 2025 hii. Sawa? Leo unaweza kumwambia rais fake wa TFF. Kwa hiyo unatakiwa kukaa sehemu kuzungumza, zungumza watu wakuelewe, zungumzia football, usizungumzie usiasa wako. Kwa sababu mimi nimebeba nembo ya mwenge wa nchi, basi niongee hapa kuharibu mpira. Kwa sababu wao kinachofanya waharibu mpira huu, ile nembo ilikuwa kwenye logo. Ile bendera chuma, mlingoti chuma uliokuwa hapo. Huo ndio unawapa mandate kubwa ya kujifanya nchi yao. Eti mzee anasema nchi yetu. Sisi tunatoka nchi gani? Azamu anatoka nchi gani? Kagera Sugar anatoka nchi gani? Kwa sababu wameongea kabisa nchi yetu na mpira wa kwetu. Kama mpira wa kwenu basi watuambie bodi ya ligi na TFF, mpira wa Viamba Mkumbe tuwaachie. Sisi tukatafuta nchi tukacheze, tunacheza nao wa nini? Kumbe nchi yao na mpira wao wacheze peke yao, wauchukue mpira wakajifungia kwenye mabwawa yao pale kwa wanacheza sanaa majuzi, wacheze. Na sisi tukatafuta ligi yetu tucheze. Tunacheza na watu kumbe sio ligi yao hii. Wana ligi ya kwao. Basi wajifungie wacheze. Kwa hiyo shida hii yote silaumu wazee wa Viamba Mkumbe, si walaumu au viongozi wa Viamba Mkumbe. Mimi nalaumu shirikisho. Leo ni siku ya ngapi? Zaidi ya siku 12 zimesha siku ya 13 mpaka leo. Wanasubiri nini kutoa taarifa kwa umma? Kwamba tarehe ya mechi ni hii na lungu la faini ile, mtu kapigwa milioni 100 au milioni 200. Wale ambao wamehusika kuzuia yale mageti. Kwa sababu ni tukimhukumu meneja tunakosea. Kwa mimi binafsi kwa meneja simhukumu. Meneja yule yule anatufungulia uwanja sisi kila siku tunacheza mechi za kimataifa, tunacheza robo finali hii ya 7. Tunaenda. Sawa? Si meneja yule yule. Au yule kabadilika? Leo tumhukumu yule meneja. Yule kaamrishwa kutoka juu, hawezi kupinga. Ule uwanja wa serikali. Ule uwanja sio wa Juma wala wa Shabani. Ule uwanja wa nchi. Kwa yule ni meneja wa nchi. Kwa yule kama kapata mamlaka kutoka juu, usifungue geti, atafungua? Hawezi kufungua. Kwa hiyo tusimhukumu yule. Usiangalie ulikoangukia, jiangalie ulikojikwaa. Kwa hiyo mimi binafsi nalaumu mamlaka. Zichukue hatua za kisheria kwenye hili, sawa. Kama hao wanafaa kushushwa daraja washushwe, na kama wanafaa kupigwa lungu tu wapigwe lungu, na tarehe ipangwe nao watacheza. Sio wanasema hatucheze. Hawa watacheza. Kama wao hawatacheza wataenda kutafuta nchi yao, wataenda kucheza mpira. Na kama wao ndio nchi yao kama wanavyosema mpira wao, basi sisi tutaenda kutafuta nchi, tunaenda kucheza mpira. Alafu tuone hao wenye nchi yao wanafanya nini kwenye taifa hili. Sasa hizi wanasuka mikeka hapa. Mabingwa wa taifa hili wa kihistoria. Lakini sasa hizi wale kule wanasuka mikeka. Wanaimba ngojera, wapo kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi tunashika nafasi ya 3. Sisi tupo sasa tunawakilisha taifa. Sasa wewe unasema nchi yako na mpira wako umefanya nini? Sisi tumekilipia chama cha soka kisifutwe cha FAT mwaka 98 baada ya Simba kupata matokeo na Chapungu Legend kutoka Zimbabwe 2-0. Zimbabwe Chapungu ameshindwa kuja Tanzania kucheza mechi ya marudiano. Chama cha soka kipindi hicho hakina mapato, hela kinadaiwa kulipa kafu. Hela ya Simba milioni 20 iliyoingia kwa ajili ya fidia kutokuja kucheza mechi ya marudiano. Kipindi hicho ndio yuko Ndolanga na Lage wakatuomba tukatoa ile hela, wakaenda kufeva kulipa kafu. Ndio wao mwaka 98 mfumo wa makundi wanaanza wanacheza. Na msimu huo tumewapa wachezaji watatu Simba hao ambaye sasa wanatuona hapa Yuda, wachezaji watatu bure. Alphonse Modest, Mwanjalo Sek, sawa, na Shabani Ramadhani wakawasaidia, na wengine wamepotelea huko huko. Wao walishia kufanya mwaka gani? Sawa? Sisi ndio tumesababisha kupeleka timu nne, kujenga uwanja Mkapa wenyewe ule pale unazuia mageti, sawa? Kupanda ligi. Alafu sisi saizi tunazaulika. Kwa hiyo tutataka heshima yetu, na ndio maana saizi katoka Babla, kaja Babla mwingine. Huyu Babla part 2. Huyu alikuwepo Zubeda Sakuru. Huyu ni Babla part 2. Barua moja wao na barua 1000. Sasa hivi hata ukikuta barua ipo kwenye msimu, ujue ya Viamba Mkumbe wanadai pointi 3. Hiyo ni ukikuta kwenye msimu, sio habari za kazi wala tangazo lolote ile. Hiyo ni kudai pointi 3. Kwa hiyo ukiliona lisome vizuri. Kama unazo nyumbani unaweza ukapelekea Jangwani. Inawezekana ukikusanya hizo zote unaweza ukakuta pointi 200 wakazipata msimu huu kama mabingwa. Haiwezekani unaongoza ligi lakini unaandamana. Wewe unaongoza ligi tu unaandamana. Tukishakuwa mabingwa hii nchi zitakuwa amani hamna hapa. Kwa hiyo mimi naambia tu wenye mamlaka wachukue hatua za kisheria ili hao watu wakomeshwe, hivi vitu visiendelee. Habari ya kusema si tutumie si busara, busara si hatutaki. Tunakwambia kabisa mguto huko ndani huko. Hizo kamati kuna watu wa Simba wamo, hao wa Viamba Mkumbe wamo, kutoka si Ndanda si wapi wote wamo. Tunaamini sheria na haki itendeke, kila mtu apate anachostahili kupata. Kama Simba kakosea, piga lungu, shusha daraja, arudi bondeni. Kama Kiamba Mkumbe kakosea, piga lungu, arudi bondeni. Masuala mazoea si hatutaki, kwa sababu timu zilizokuwa nyuma ni ndogo, zilikuwa zitufuate sisi. Kama tukisema sisi mpira ndo wetu, basi tupewe ligi yetu tucheze, alafu hivi timu vingine vitafutiwe ligi yao. Haiwezekani wabingwa kila siku wawili. Kumbe kuna watu wanapewa ubingwa wa mipango mipango. Mnadhamini timu 8. Mtu anasema amewabeba, mnasema katubeba nini? Hivi asingefanya mipango nyinyi mdhamini timu 8 mngekuwa hapa mlipo. Ndio kelele hizo. Sasa tunawaambia, tuliwasaka adui zetu, tunakaribia kuwapata. Wako karibu, yani wameshajaa. Bado kuwakamata. Hii ubaya ubwela utamfikia kila mtu.
Naamini muda ukifika, hii nchi kila mtu atamtambua Simba nani, ule ubwabwani na nani na Azam ni nani, tutajuana. Hakuna kujiita mkubwa kiolela olela, ukubwa unatakiwa uwe bora uwanjani. Naamini huu ndio msimu wetu wa ubaya bwela. Wana Simba, tusitoke kwenye daraja kwenye hili. Ni washauri viongozi wangu, muendelee kufanya kazi iliyotukuka, muendelee kujipanga kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Al Masry. Mashabiki na wanachama, ni muda wa kufocus sasa kwenye mechi yetu ya FA tarehe 27, lakini tukitoka hapo tunasafiri kuelekea Cairo. Huu ni muda wa kujipanga, tuachane na kelele za chura. Karia na watu wake naamini washatusikia. Kazi itafanyika, majibu yatapatikana. Tuendelee kujipanga kwenye mechi zetu. Asante sana.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.